Paul Godfrey, nyota inayokuja kwa kasi Jangwani. Kijana huyu aliyetoka kwenye akademi ya Yanga amekuwa gumzo miongoni mwa mashabiki wa Yanga, wanachama na wapenda soka kwa ujumla. Msimu huu amepata nafasi na kuonyesha uwezo wake katika beki wa upande wa kulia, na baada ya kuumia kwa Juma Abdul, je, ametoka wapi?
Mimi naitwa Paul Godfrey, ni mkazi wa Mbagala, nimezaliwa miaka 20 iliyopita nyuma. Kwa ufupi mpira mimi nimecheza kwenye Mgenani Kombaini. Nilivyotoka Mgenani Kombaini kuna timu moja ipo Temeke Mikoroshini Kimiani FC. Nilivyotoka hapo, nilivyocheza hapo ndo nikasikia kuna trial hapo Yanga, nikaja kufanya trial hapo Yanga. Tulikuwa watoto wengi sana, tulikuwa watoto kama 200 hivi. Nifanya trial nikaonekana na makocha hapa walikuwa wananifundisha, alikuwa teacher Anthony, teacher Mkisi na teacher Msajigwa. Ndo nichagua na nikabaki kwenye timu. Kwa nilivyokuwa nacheza under 20, nilikuwa nacheza upande wa winga namba 7. Nilivyokuwa nacheza winga, nimecheza kwenye mashindano under 20 yale. Nilivyotoka kule, nikaanza kufanya mazoezi na timu kubwa. Nilipoanza kufanya mazoezi na timu kubwa ndo nikaonekana, nikapata nafasi ya kupandishwa. Nimepambana zidi ya uwezo wangu, nimepambana sana na nikaonekana na kocha. Nilivyocheza mara kwanza nikarudisha hadi under 17 kwa sababu kiwango changu kilikuwa sio kizuri sana, yani nilikuwa kiwango changu kidogo cha kucheza under 20. Kwa hiyo nikarudishwa under 17, nikacheza under 17, nikapandishwa tena under 20. Nilivyocheza under 20 ndo nilivyoonekana pale, tulikuwa tunafanya mazoezi, nikaambiwa tuje kufanya mazoezi na timu kubwa, ndo mpaka sasa hivi nimepandishwa hivi. Tunafanya mazoezi sasa hivi na timu kubwa, nipo mpaka sasa hivi nipo kwenye timu. Kwa sababu kipindi cha nyuma sana nilivyokuwa nacheza Mgenani Kombaini, nilikuwa nacheza full back. Kwa hiyo sijaona ajabu sana. Kwa hiyo alivyoona mwalimu alivyoniambia nicheze full back, nikaona bora nianze vile vile nilivyokuwa naanza mara ya kwanza, nilivyokuwa naanza mpira chini nacheza kichangani, ndio nikaanza hivyo hivyo. Kaanza ndio mpaka sasa hivi nipo nacheza. Nilipopewa nafasi ndio nikaona changa, yani nikaona hapa ndio sehemu ya kufanya kazi, kwa sababu ukipewa nafasi lazima ufanye kazi. Kwa hiyo nimefanya kazi ndio nimeonekana. Kwanza nilimshukuru Mungu kwa sababu matarajio yangu mimi kucheza timu kubwa na kama hii, kwa sababu nimekuja kufanya mazoezi nilivyokuwa under 20, nilikuwa matarajio yangu mimi nifike hapa na hapa bado sijafika. Kwa hiyo napambana zidi ya uwezo wangu ili nipate kufika mbali. Kwa nafasi ninayocheza mimi, yani alikuwa ananivutia sana kwa sababu nilikuwa namwangalia sana brother zangu na ninaangalia clip nyingi sana YouTube kwa brother zangu nani Juma Abdul, namfuatilia sana vipindi vyake kwa sababu ndo kaanza kucheza mpira yeye, afu mimi nilianza winga nikaja full back. Kwa hiyo nakuwa namwangalia vitu vingi sana kutoka kwake, najifunza vingi sana. Kwa hapa ndani namkubali brother zangu Juma Abdul, kwa nje namkubali Carvajal. Malengo yangu mengi sana, yani na malengo mengi, yani na malengo sio kucheza Tanzania tu, nataka nikacheze nje ya nchi. Malengo yangu yani mengi sana nilijiwekea, nisicheze hapa tu, nicheze nje.